Yes, wapenzi watazamaji wa Olivisoro7 Media, kwa upitapita zangu nimekutana na maswali kadhaa, nikasema it's a good day tushauriane kwa hili. So we bado usibanduke, usiende mbali na TV, usiende mbali na simu yako, usiende mbali na kile ambacho kitakusaidia kushika updates. It's Olivisoro7 Media. Kijana wenu nimekuja right now tuweze kujadiliana on something. Yeah, right now my topic is this is the things you have to sacrifice in life in order to protect your money, in order to protect your products. Yeah, you want to be a rich in a life, you must sacrifice the 8 things. Hizi ni vitu nane nimeweza kutafuta, nimefanya research yangu nikasema right now it's a good day niweze kuongea na watu wangu. Yeah. We bado usibanduke na usiende mbali na kamera, usiende mbali na simu yako, usiende mbali na TV uweze kuniona. Thank you so much. Let's we start with the number one. Wacha tuanze na kitu ya kwanza. Kitu number one. Give up your easy life. Watu ambapo mumeishi kwa maisha ambapo ni maisha, yani yale maisha ambapo ni rahisi sana. Yeah. If you are too comfortable with everything, there will be no reason for changes. Stop being lazy to take up the challenges and go for it. If you are willing to pay the price, you will be rich. Give up your easy life. We kata tamaa na kuishi maisha mepesi. Sijui kama mnanielewa. Kipindi utakapofurahia kuishi maisha mepesi, hakuna kitu utakapo ridhi katika maisha yako. Hiyo ni kitu ya kwanza tumeweza kupata in 8 things. Kwa vitu nane tunaweza kusacrifice in order to keep our products, our money in a secure place. This is the number one. Give up your easy life. Kata tamaa na kuishi maisha mepesi. This is the number one. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, sacrifice to fear of losing. Watu wengi tumeishi kwa kusema nikianza biashara fulani nitaungua ama nitapoteza fedha zangu. Hiyo ndio kitu ya pili. Wewe usiogope kulose, anza biashara, utafika mbali. Utakapoogopa kuanza biashara ati unaogopa kulost, my friend, hakuna penye utafika. Yeah. Failing doesn't mean you can't get the solution. It only means you are getting more experience in the business or anything you are trying. Why not give yourself a chance to be what you can does it and accept failure? Stop bearing. My friends, I'm telling the truth. Wakati utakapoogopa loss in a business, hakuna kitu taridi katika maisha yako. Either iwe ni fedha, either iwe ni product fulani, either iwe ni mali, hakuna kitu utapata. Maana wahenga wanasema tumia pesa kuzaa pesa. Wakati utakapotumia pesa kuzaa pesa, hakuna pesa itakapopotea katika mikononi mwako. Sio, unanielewa? Hiyo ndio kitu ya pili tumeweza kupata. Sacrifice the fear of losing. Kama ni mtu ambayo umehisi kusema nitaanza biashara, wewe usiogope mambo na kulost. Lost inakuja, lakini itakupatia experience. Utakapo lost for the first time, hakuna siku utakapopoteza time yako. Time ingine utaweza kumanage business yako. Sacrifice to fear losses. Jitenge na kuogopa kupoteza. Sijui unanielewa? Hiyo ni kitu namba pili, kitu ya pili yani number 2. Let's go with number 3. Stop blaming people for your mistake. Oh my goodness. My friends, my friends, I'm here to take you the truth. Wakati utakapopoteza kitu, usikuje kulaumu watu. Don't blame the people for your mistake.
Kitu tunafanya, uko na akili zako timamu, tumia akili zako kutimiza ndoto zako. Usikuje kublame mtu. Oh, nimekuwa na mzazi mwenye ako na pesa, nimekuwa na mama mwenye ako na pesa, nimekuwa na uncle mwenye ako na pesa, lakini hajai nisaidia. My friend, in this life, if you lost yourself, you will never success in this life. Hakuna kitu utapata. Don't ever, don't ever blame another people's for your mistake. Usikuje kulaumu watu kwa makosa yako moja moja ama mbili. Hiyo ndio kitu ya tatu tumeweza kuongea, wapenzi watazamaji. Stop blaming the people for your mistakes. Usikuje kulaumu watu kwa makosa ndogo ndogo yako. Hizo ni vitu tatu kwa vitu nane. Let's we continue, my friends. Kitu ya kwanza tulisema give up your easy life. Usipende kuishi kwa maisha mepesi. Kitu ya pili tukasema sacrifice fear of the losses. Usiogope kupoteza kipindi unaanza biashara. Kitu ya tatu, stop blame the people. Usikuje kulaumu watu. Sijui uncle, sijui mama, sijui baba, sijui my brothers, my friends. Be able for what you think, for what you done. Thank you so much. Let's we continue with number 4. The number 4, sacrifice some sleeps. Isn't it better to stay in a bed the whole day? Watu wengi ni wavivu kabisa. Kazi yao ni kulala kwa kitanda, hakuna kazi. Hiyo nayo kama we ni mtu wa kulalalala kwa kitanda, my friend, hakuna kitu utakaporidhi katika maisha yako. I'm telling the truth. Wakati unapoteza time kwa kitanda, my friend, hakuna penye utafika. Hiyo ni kitu ya nne ambayo tumeweza kujadiliana. Utakapoona matajiri wengi kabisa wenye wamerithi mali, wamerithi vitu mingi, hakuna tajiri atakapokuambia ati mimi nalala sijui. Mtu anafanya 24/7, lakini wewe hakuna kitu tu, uko tu, uko kwa kitanda the whole day, hakuna kitu. My friends, wake up. Number 5. Hapa nitawana na watu lakini itabidi niwaambie ukweli. Sacrifice your social media and watching TV. Oh my goodness. Hapa sijui kama tutaelewana lakini itabidi tujadiliane, my friends. Wakati utakapotumia mtandao kwa kitu ambapo hasina faida, hapo na lost time, hakuna kitu utaridi katika maisha yako. Itabidi ujisacrifice kwa njia moja ama nyingine, lakini usikuwe mtu wa kuwatch ma TV, mtu wa kushinda mtandao na hakuna kitu hiyo mtandao inaingiza katika wallet yako. I'm telling the truth. Reduce the time you spend on the screen. People still. Let me tell you something. Nawapa mfano. Muuzaji wa Lamborghini haezi akaadvertise Lamborghini yake katika TV. Juu anajua wale ambapo wanaweza kununua Lamborghini, hakuna mmoja hata atakaa kuangalia TV. I'm telling the truth. We enda tu fanye research yako utaniambia. Hakuna muuzaji wa Lamborghini atakapo advertise Lamborghini aseme nauza Lamborghini kwa TV, maana najua wale ambapo wana uwezo ya kununua Lamborghini hawashindi wakiangalia TV. I'm telling the truth. Utaniambia. This is the number 5 in 8 of things you have to sacrifice in the life in order to make your good life better. Let's go with number 6. Sacrifice your friends' friendship with people with no goals. My friends, how you stay with the people with no objectives. Watu wengi tuko na mafriends, tuko na marafiki, lakini au marafiki kabisa hawana mipango yoyote katika maisha yao. Kile ambacho anapata ni kwa pombe, ni kwa sigara, anashinda kwa bar. Huyo sio rafiki yako. Jitenge na yeye kabisa. I'm telling the truth. Jitenge na yeye. This is the number 6. Sacrifice your friendship with people with no ideas, with no goals, with no objectives.
If you don't have any objectives, wewe hakuna kitu tarithi. Na wanasema utakapochukua mbuzi ambapo ina tabia mzuri uiweke kwa mbuzi ambayo ina tabia muozo, my friend, hiyo na itashikika na hiyo ugonjwa. I'm telling the truth. Au marafiki ambapo hawana mikakati yote katika maisha, my friend, jiepushe na wao kabisa. I'm telling the truth. Thank you so much. Let's we go with number 7. In 8 things you have to sacrifice in this life in order to get your money, in order to get your products. Yani uwe ni mtu ambaye unajiweza katika maisha. Yeah. Number 7, sacrifice trending things. Watu wengi tumeishi kwa pressure. Maisha ya social media siwezi. Unaona jamaa amenunua saa classic, it's Rolex, inakuuma, unaenda kununua. Haujui jamaa kapitia wapi ndiye anunue hiyo saa Rolex, my friend. Wanawake, wanawake, kina dada, kina dada, I'm telling the truth, nyinyi ndio mnakuwa na hiyo tabia. Tabia ya kuona mwingine ameshuka nywele na imekupendeza, unapea mzee wako pressure. Hakuna kitu utakapolidi katika maisha wakati utakapoendana na vile ambavyo vina trend. Sio kila kitu kita trend na au trend nacho, kila kitu na muda wake. I'm telling the truth. This is the number 8 things you have to sacrifice in this life in order to make your life better, in order to make your life comfortable. Uwe na msimamo. I'm telling the truth. This is number 7. Number 8, the last one, sacrifice your impatience. Katika maisha, kile ambapo utakapoanza kufanya, I'm telling the truth my friends, ukuwe na subira katika maisha. Yo, tunaanza biashara, unaona haiendi kabisa, unakata tamaa. Kipindi utakapokata tamaa, yule ambapo alikuwa anajua labda kina nani amefungua shop fulani, nitaenda nimchangie, akikuja kwa duka yako atapata umefunga juu you lost the impatience of your life. Yani hauna subira kabisa. Kuwa na subira katika maisha kama unataka kutoboa hii maisha. Yes. Wapenzi watazamaji, nawapenda sana. Hii ni muda mwafaka kabisa, nimeweza kuchukua muda niongee na nyinyi, tujadiliane kwa vitu 8 ambapo ukiweza kuvitenga katika maisha yako hakuna shida itakayo kukumba katika utafutaji wetu. Ukifuata haya ambayo nimekuambia uyatimize kabisa, najua utafika mbali na hakuna kitu kitakapo kudhuru katika maisha. Either ni fedha, either ni mali fulani. I'm telling the truth, to be serious in this life. Yes, wapenzi watazamaji, wale ambapo mnanifuatilia on YouTube, on TikTok, on Instagram, everywhere, on Twitter. Nashukuru sana, nashukuru kwa maana mnanionyesha nipo na nyinyi katika safari ya maisha. I appreciate your works. Mnanishika mkono. Thank you for your subscribe. Thank you for your comments. Thank you for your like. So we enda mbali na vitu mingi, lakini usiende mbali na Olivisoro7 Media. Utajua mengi na tutajifunza pamoja, tutaweza kutoboa hii maisha. I'm telling the truth. Thank you so much. Usisahau kusubscribe, usisahau kunifollow. It's Olivisoro7. Thank you so much. Nawapenda sana wapenzi watazamaji. Hii ni muda mwafaka nimeweza kusema wacha niongee na watu wangu tuweze kujadiliana kwa moja au mbili. Nawapenda sana watu wangu, nawapenda sana.